Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuacha tabia ya kuongea maneno ya chuki pamoja na kuweka makundi yanayotokana na chaguzi mbalimbali na badala yake kuwa kitu kimoja ili kujenga chama chao. Akizungumza muda mfupi baada ya kutangazwa kutetea kiti chake cha mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni, mshindi wa nafasi hiyo Athumani Malunda amesema ni wakati wa kuwa kitu kimoja badala ya kuweka makundi au kuongea maneno yasiyo na tija kwa chama.
Yamepita maneno mengi sana. Nataka niwaambieni sasa hivi hakuna kundi la Changogo, hakuna kundi la Malunda, hakuna kundi la Ngore, hakuna kundi la Rizia. Kundi ni moja, ni la wana CCM. Naomba tuondoke na hiyo kauli. Kundi ni la wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nina imani kwa ushirikiano na timu itakayokuwepo tutaijenga Handeni yetu kwa pamoja.
Akitangaza matokeo ya nafasi mbalimbali zilizogombewa huku akiwataka wanachama wote kushangilia, katibu wa CCM wilaya ya Mkinga Mathias Nyombi, ambaye alikuwa msimamizi wa uchaguzi huo, alisema.
Nitangaze mshindi ambaye sasa atashika hii kazi kwa kipindi cha miaka hiyo, ndugu Athumani Hassani Malunda.
Hata hivyo, baada ya kutangazwa matokeo, wagombea waliogombea nafasi ya mwenyekiti walipewa nafasi ya kuwashukuru wapiga kura, ambapo wengine hawakuwepo kutokana na matokeo kutangazwa saa 6 usiku.
Kura 510 ni nyingi sana, kwa maana nina watu.
Awali wapiga kura kwenye nafasi ya mwenyekiti iliwabidi kurudia kupiga kura baada ya kukosekana mshindi kama kanuni zinavyoelekeza. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi huo Hassan Mdoe anaeleza.
Kurudia hakuna aliyefikia asilimia ya kuwa mshindi kati ya hao wawili au kwa wote wanne. Hakuna aliyepata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa ukiondoa kura zilizoharibika. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa. Kanuni ya uchaguzi ya CCM inasema kura zilizopigwa, kura zilizoharibika, kura halali. Katika kura halali unamtafuta mshindi katika kura halali, ipatikane aliyepata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa, zaidi ya kura halali, ndio anatafutwa mshindi.
Katika uchaguzi huo wajumbe walipiga kura mpaka saa 6 usiku katika nafasi ya katibu wa siasa na uenezi, ambapo mgombea Onesmo Mkomelo aliibuka mshindi kwa kupata kura 79 kati ya 88 zilizopigwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya.